La kushindikana ukiwa ngomeni mwa Yesu. Matokeo ya maisha yako yapatikana ngomeni. Suluhu la matatizo yako lapatikana ngomeni.
Amen.
Tunayo somo fupi, ingawa kichwa kirefu kidogo, lakini somo litakuwa fupi.
Amen. Amen.
Kipaji chako kinavyoweza kukufanya kupenya na kuwa mkuu. Takuwa nimeeleweka vizuri? Bado.
Amen.
Nasikia unavyokaa kimya, naelewa haijaingia gia moja, hiyo imegoma, tunaweka ya pili.
Amen.
Kipaji chako kinavyoweza kukufanya kupenya na kuwa mkuu.
Amen.
Usipige makofi, sijamaliza.
Bado.
Lakini tabia yako inaweza kukuondoa kwenye nafasi ya ukuu au kukuharibia au kukuzuia kwenda kwenye hatima yako. Kuna mambo mangapi hapo? Mawili. Kipaji chako kinavyoweza kukufanya kupenya, kukupa mpenyo wa kuwa mkuu. Wasomi ndio wanaopata nafasi za ukuu kufatana na elimu na ujuzi na experience walionayo.
Amen. Amen.
Wanakuwa wakuu kwenye level za dunia.
Amen.
Elimu dunia, elimu ya dunia.
Amina.
Lakini wewe ukiwa na kipaji, Mungu anaweza akakupenyesha.
Amen.
Kipaji chako kikakupa sifa ya kwenda kuwa mkuu.
Amen.
Lakini tabia yako ikakufanya udumu kwenye hiyo nafasi ya ukuu.
Amen. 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 Amen.
Au ikakuondoa kwenye hiyo nafasi ya ukuu.
Amen.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Najua ni ngumu sana kuelewa, lakini Mungu atakusaidia utaelewa kidogo kidogo.
Amen.
Ungekuwa unapiga amina ungenitia moyo niendelee.
Amina.
Sasa basi, ni muhimu sana kufahamu kila mtu amezaliwa na ukuu wa aina yake.
Yes. Amen. Amen.
Mfano mzuri, mwanzilishi wa imani yetu ambaye ni Kristo.
Amen.
Kwenye kitabu cha Ufunuo ile sura ya kwanza na mstari ule wa 5 tunaweza kusoma pale na tuone kwa ufupi, alafu tutarudi kwa wanadamu. Tusome pale.
Ufunuo sura ya kwanza na mstari wa 5, ninasoma kwa jina la Yesu.
Ehe.
Tena zitokazo kwa Yesu Kristo.
Ehe.
Shahidi aliye mwaminifu.
Ehe.
Mzaliwa wa kwanza kwa waliokufa.
Mzaliwa wa kwanza kwa walio Ehe.
kufa. Na mkuu.
Na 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 Ni mzaliwa wa kwanza kwa waliokufa.
mkuu. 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 mkuu.
Amen.
Na nini tena?
Mkuu.
Na mkuu. Yesu ni nani? Ni mkuu.
Amen.
Ni Mungu mkuu.
Amen.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Endelea.
Na mkuu wa falme wa dunia.
Mkuu wa wafalme wote wa nini? Wa dunia. Kwa hiyo cheo alichonacho Yesu kinawavaa wafalme wote walioko duniani. Ndio maana anaitwa mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu.
Amen. Amen.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Amen.
Ongeza tena amina ambayo ni nzito zaidi.
Amina.
Kwa hiyo kama yeye ndio mzaliwa wa kwanza, manake wanaozaliwa kwa kumfata kwa mara ya pili wanapata nini?
Amen.
Ukuu.
Amen.
Na wao wanakuwa wakuu. Kitabu cha Mwanzo sura ile, amini Kutoka sura ile ya 11 na mstari wa 3 tusome pale.
Kutoka sura ya 11 na mstari wa 3 nasoma kwa jina Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana akawapa watu hao kibali machoni pa Wamisri.
Pawa Amewapa kibali.
Misri.
Mungu akupe kibali machoni pa Watanzania wote.
Napokea.
Nasema Mungu akupe kibali machoni pa makabila 128 ya Tanzania.
Napokea.
Popote unapokwenda pokea kibali kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Amina.
Endelea.
Bwana akawapa watu hao kibali machoni pa Wamisri. Zaidi ya hayo, huyo Musa alikuwa ni mkuu sana.
Nani?
Musa alikuwa ni mkuu sana.
Mkuu kawaida au mkuu sana?
Mkuu sana.
Pokea cheo cha ukuu sana.
Napokea. Zaidi ya hayo, huyo Musa alikuwa ni mkuu sana katika nchi ya Misri, machoni pa watumishi wa Farao na machoni pa watu wake.
Machoni pa watumishi wote wa Farao.
Amen.
Musa alikuwa nini?
Mkuu sana.
Mkuu sana. Naamuru Mungu akuweke mkuu machoni pa kila mtu atakaye kuona.
Amen.
Kama ni watumishi wa ofisi unayofanya, watumishi wa Mungu, watumishi wa serikali, watumishi wa ukoo, familia, popote pale.
Ndio. Amen.
Nenda kawe mkuu kuliko watumishi wote.
Amina.
Kama we ni mfanya biashara, pokea ukuu kwenye eneo lako la biashara.
Amen.
Endelea.
Mstari wa 4. Musa akasema, Bwana asema hivi.
Kamata breki pale.
Yes.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo Mungu anamwandaa Musa. Mungu haiti watu ambao ndani yao hakuna ukuu.
Amen.
Paulo anasema tamanini sana karama zilizo kuu.
Amen.
Watu wote wanapenda. Kwa nini unaonekana una wivu?
Amen.
Kwa sababu kuna watu unaona wamekuzidi na unaona wewe ungetakiwa kuwa mbele, wewe ndio ungetakiwa kuwa na hiyo nafasi.
Amen.
Unavyojiona wewe uko ndani.
Amen.
Kwa hiyo kinachokuponza ni nini? Ni ule ukuu unaojitazama nao ndani.
Amen.
Utaonekana una wivu.
Amina.
Utaonekana una chuki.
Amen.
Utaonekana unawatenga, una dharau.
Amen.
Lakini sio dharau kwa kweli.
Amina.
Ukijitazama unaweza kuwa bora kuliko huyo unayemuona pale mahali.
Amen.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Unaweza ukawa ni mwanamke ukatazama binti anafungishwa ndoa, unasema kwa kweli huyu mi ningefaa zaidi hata kuliko yeye, ni mzuri zaidi na elimu zaidi, nina hiki, nina vigezo zaidi.
Amen.
Kwa kweli kinacho kuponza sio wivu.
Amen.
Ni ile cheo cha ukuu kilichoko ndani yako.
Amen.
Unaona una qualify zaidi kuliko huyo mtu, una vigezo kuliko huyo mtu.
Amen.
Kwa hiyo kila mtu yeye mwenyewe ni mkuu kwa aina yake.
Amen. Amina.
Labda nikuwekee hivi.
Yes.
Kwa nini kwenye maisha yako wewe ni mkuu?
Amen.
Hutaki mtu mwingine akuingilie kwenye mambo yako.
Amen.
Na serikali imeweka haki za binadamu, imeweka sheria ili mradi usivunje sheria za nchi.
Amina. Amen.
Lakini ishi kwa uhuru ukifuata sheria za nchi.
Amina.
Ukiwa kwenye nyumba yako uruhusiwi mtu kukuingilia.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu una ukuu wa aina yako.
Amina.
Ukija kwa duniani unakutana kuna mkuu wa polisi, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, mkuu wa nchi, mkuu wa wizara.
Amen.
Hawa ni wakuu. Kwenye sheria wanakubana, lakini kibinadamu wewe ni mkuu kwa aina yako.
Amen.
Unajitawala, una maamuzi na maisha yako mwenyewe.
Amen.
Na mtoto akishafika miaka 18, sheria inamruhusu kuamua.
Amen.
Hawasemi amina, na ndio maana inamruhusu kuamua na kuchagua.
Amen.
Anataka kuwa nani na anataka kufanya nini, kwa sababu anajielewa, anajitambua.
Amina. Amen. Amina. Amen.
Sema amina na ubarikiwe zaidi.
Amina.
Piga amina ambayo ni ya kutosha na Mungu atakubariki sana.
Amina.
Nasema piga amina ambayo ni ya kutosha na ubarikiwe sana.
Amina.
Sema amina ambayo ni kubwa na ubarikiwe sana.
Amen.
Sasa Kristo akishakuwa mzaliwa wa kwanza na mkuu wa watu wote waliokufa na mkuu wa wafalme wote wa dunia, manake yeye anatuongoza kwenda kwenye hatima zetu, kwenda kuwa wakuu.
Amen. Amina. Amen. Amina. Ndio. Amen. Amen. Amina.
Na ule ukuu wa Kristo alipokuwa anajaribu kufananishwa na ndugu zake, ni mtoto wa Yusufu, na mama yake ni Mariamu.
Ndio. Amen. Amina.
Amezaliwa tunamuona.
Amina.
Watu wanasahau kwamba ndani yake kuna nguvu zaidi ya zile nguvu za wanadamu walizonazo za kawaida, ambazo ndizo zitampa kupenya na kuwa na ule ukuu ambao Mungu mwenyewe amekusudia awe nao.
Amen. Amen. Ndio. Amen.
Kwa hiyo kile cheo ulichonacho ndani yako cha ukuu ndicho ambacho Mungu anaanzia hapo.
Amen. Amen. Amina.
Ili wewe utambua kwamba wewe ni mkuu.
Ndio.
Ukishajielewa kwamba wewe ni mkuu, ukamfuata Yesu, utazaliwa na wewe.
Ndio. Yesu, Ndio.
Yeye amekuwa mzaliwa wa kwanza, wewe utakuwa mzaliwa wa pili.
Amina.
Kwenye ulimwengu wa roho, kwenye familia ya kwenu utaongoza, lakini kwenye ulimwengu wa roho yeye ndiye aliyeongoza Yesu.
Ndio. Ndio. Amina.
Ndio maana unaona yeye ndiye asili ya nuru, ufalme wa nuru.
Amen.
Asili ya ufalme wa giza ni shetani.
Amen.
Ndiye anayewasimamia, anaitwa mkuu wa ulimwengu huu.
Amen.
Sasa hawaniitikii mimi nafanya nini? Nafanyeje? Kwa mfano kama mmeamua kuguna, mmeamua kunyamaza, mnaitika tu nashindwa kuelewa. Yohana 12 na ule mstari wake wa 30 na 31. Hebu soma pale.
Yohana sura ya 12 kuanzia mstari wa 30 na wa 31, anasoma kwa jina la Yesu. Yesu akajibu akasema, sauti hiyo haikuwako kwa ajili yangu, bali kwa ajili yenu. Sasa hukumu ya ulimwengu huu
Hukumu ya ulimwengu huu Ipo.
ipo. Sasa mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje.
Atatupwa wapi?
Nje.
Nje. Hebu sema mkuu wa ulimwengu huu.
Mkuu wa ulimwengu huu.
Sasa nisikilize vizuri. Ukianzia mstari wa 28 pale, unaona Yesu anawakusanya wanafunzi wake baada ya kutoka kubatizwa Yordani.
Amen.
Alivyopanda kutoka majini, wingu likamshukia.
Amen. Amina.
Ndani ya ile wingu sauti ikatoka.
Amen.
Ikatambulisha Kristo ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa, niliyependezwa naye.
Amen. Amina. Amen.
Msikilizeni yeye.
Amina.
Kwa kuwa mimi Mungu nikitaka kusema, sintatumia tena mawe.
Amen. Amen.
Sintatumia tena maji.
Hapana.
Sintatumia tena kitu.
Ndio.
Nikitaka kuzungumza na ninyi kwa msimu huu, nimemchagua huyu, nisemee ndani yake.
Amen. Ndio. Amina.
Atakuwa spika yangu.
Ndio.
Atakuwa spika yangu.
Kristo.
Msikilizeni yeye.
Amina.
Naamuru Mungu akutambulishe popote unapokwenda, kama alivyomtambulisha Kristo.
Amen. Amina.
Na Kristo alivyotambulishwa, sasa anawaambia wanafunzi, sauti hii mlioisikia sio kwa ajili yangu, ni kwa faida ya kwenu, ili mjue mliye naye hapa ni mkuu kuliko ulimwengu huu.
Amen. Amina. Amen. Amen. Ndio. Amina.
Na ya kwamba yule mkuu wa ulimwengu sasa anakwenda kupinduliwa na anaenda kutupwa chini.
Amina. Amen.
Ninaamuru wote waliopewa ukuu wa ulimwengu ili wakukwamishe kwenda kuwa mkuu, wapigwe na kufa katika jina la Yesu na watupwe chini.
Ndio. Amen.
Anasema mkuu sasa wa ulimwengu huu atatupwa wapi?
Ndio. Nje.
Chini.
Amen.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Amen.
Kumbe mzaliwa huyu wa kwanza na mkuu wa ulimwengu anayo nguvu ya kumkamata huyu jamaa na kumtu mkuu wa ulimwengu na kumtupa chini.
Amen. Amen. Ndio.
Adamu ndiye aliyepewa cheo cha ukuu wa ulimwengu.
Amen.
Lakini alipokosea, shetani akachukua kile cheo.
Ndio. Amen.
Kwa sababu yeye alitupwa, alikuwa kule mbinguni.
Ndio.
Naye alikuwa na ukuu wa aina yake.
Amen.
Ndio maana anatumia cheo cha ukuu anapotaka kufanya kazi zake.
Amen. Amina.
Hawezi kunielewa. Shetani alianza kutupwa toka akiwa mbinguni.
Amen.
Ndio maana Isaya sura ile ya 14 anasema jinsi ulivyoanguka ewe kerubi.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Jinsi ulivyotupwa kwenda mpaka pande za nchi za dunia.
Amen.
Wakati ulipopanda na kiburi, ukasema nitapanda mpaka milima ile ya juu.
Ndio. Amen.
Nitakiweka kiti changu kule ili nipate kutawala.
Ndio. Amina.
Manake shetani alijipandia kiburi, akataka awe mkuu kuliko Mungu.
Amen. Amina.
Huwezi kumbadili aliye na cheo cha ukuu kabla muda wake haujaisha.
Amen.
Sasa ukishaona Mungu ndiye anayetawala, ujue hana muda wake, hana cheo chake huwa akiexpire.
Amen. Amen.
Yeye ni Alfa na Omega.
Omega. Amina.
Na anaishi milele.
Ndio.
Ni mwanzo na mwisho.
Amina.
Anaishi milele.
Amen.
Huwezi kumtoa.
Amina.
Ufalme wa dunia una kikomo.
Amen.
Aidha kufukuzwa kazi, aidha muda wako kuisha, aidha kufa.
Amen. Amina. Amen. Amen. Amina.
Hakuna la kushindikana ukiwa ngomeni mwa Yesu. Matokeo ya maisha yako yapatikana ngomeni.